Jina la Edwin Charles Balua ni miongoni mwa yale ambayo yamekuwa yakitajwa tajwa yakihusishwa katika usajili wa kipindi cha dirisha dogo kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye ni winga wa klabu ya Tanzania Prisons hivi sasa, akicheza zaidi upande wa kulia, ingawa guu lake lenye nguvu ni la kushoto, tunasema ni inverted winger, lakini pia huweza kutokea kushoto akiwa kama orthodox winger, kwa maana kwamba anatokea upande ambao guu lake lenye nguvu ndipo lilipo. Edwin Charles Balua, ni kwa nini amekuwa akihusishwa na Simba? Zipo sababu kadhaa, lakini kubwa ni kiwango bora ambacho amekuwa akikionyesha hadi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikiwa timu yake Tanzania Prisons imecheza mechi 14, tayari imeshapachika mabao 13, yeye amehusika katika mabao matatu ya moja kwa moja. Achana nayo mengine yanatokana na majukumu kama mchezaji mojawapo anayeanza kikosini, lakini haya matatu ni kwamba mawili amefunga yeye mwenyewe, moja ametoa pasi saidizi ya bao. Kwa lugha nyingine amechangia mabao matatu kati ya 13. Mchango huo ni sawasawa na kusema asilimia 23, kwa sababu utachukua mabao matatu chini 13 zidisha mara 100, utaona hapa around asilimia 23. Ni mchango wa juu mno kwa kijana kama huyu Edwin Charles Balua. Namuita kijana ndio, ni kwa sababu amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2001. Tunasema ile sikukuu ya wakulima ndiyo siku ambayo huwa birthday yake, siku ya kuzaliwa kwake. Na hivyo mpaka sasa, kwa sababu haijafika bado Agasti 8 siku ya wakulima, hivi sasa tunaweza kusema ana miaka 22. Yes, ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8 ndipo atatimiza miaka 23. Edwin Balua. Guu lake lenye nguvu ni la kushoto, nimeshatoka kueleza hapo awali. Lakini kikubwa zaidi, ana uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kitu muhimu sana kwa mchezaji. Lakini ana uwezo wa kupiga chenga, halafu ana kasi. Umri wake unamruhusu yeye kukimbia kwenda mbele, kurudi nyuma, kwenda kushoto, kwenda kulia, na hivyo kunufaisha timu yake hususan katika nyakati zote mbili muhimu. Nyakati za kushambulia ambapo yeye ni miongoni mwa wale wanaongoza mashambulizi ya Tanzania Prisons, na hasa mpira unapokuwa katika eneo lake la kulia. Lakini pia anasaidia sana timu yake pindi inapozuia transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Anashuka chini, anaungana na mabeki wao, hususan kwenye upande ule wa kulia wa Tanzania Prisons anaungana na mtu anaitwa Salum Kimenya, lakini pia anaungana na kina Lambert, anaungana na kina Jumanne Alfadhili, kina Chilo Mkama, kina Nicodemus na wachezaji wengine, na kipa wao Amos Yona, katika kuhakikisha wanalifanya lango lao linakuwa salama. Msimu uliopita Edwin Balua ambaye ndo alikuwa ametoka kujiunga katika klabu hii ya Wajelajela Tanzania Prisons akitokea Coastal Union ya Tanga, Edwin Balua alicheza mechi 18 katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara za Tanzania Prisons. Katika mechi hizo 18 yeye alicheza dakika 1111. Na mchango wake wa mabao ulikuwa vipi? Alifunga mabao 4, akatoa pasi saidizi ya bao 1. Kwa hiyo alichangia mabao 5 msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa klabu yake ya Tanzania Prisons. Lakini msimu huu je? Msimu huu mpaka sasa timu yake Tanzania Prisons imeshacheza mechi 14. Inashika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao una timu 16. Lakini yeye as individual, kama mchezaji binafsi, mchango wake kwa klabu ya Tanzania Prisons umekuwa mzuri sana. Kwa sababu gani? Mechi 14 alizocheza yeye ameshacheza mechi 13. Kwa lugha nyingine, amekosa mechi moja tu kijana huyu mwenye miaka 22 kama nilivyotoka kueleza. Dakika alizocheza ni dakika 1106. Utaona kama timu imecheza mechi 14, maana yake imeshacheza dakika 1260. Yeye amecheza dakika 1106. Hapo unaweza ukaona kama unapima kiwango cha uvujaji jasho ni dakika alizochezea 1106, wakati timu ya Wajelajela Tanzania Prisons imecheza dakika 1260 zitokanazo na mechi 14. Maana yake tukizidisha kwa 100 ili kupata asilimia kiwango cha uvujaji jasho, utapata around asilimia 88. Huyu ni Edwin Charles Balua. Lakini katika kuvuja jasho kwake huku si kwa bure bure. Tayari kwenye dakika hizi ameshapiga mashuti 21 kuelekea kwa wapinzani. Katika mashuti 21 aliyopiga, mashuti 21, 9 yamelenga lango na pia amefunga mabao mawili na ametoa pasi saidizi ya bao moja. Kwa lugha nyingine amechangia mabao matatu tayari. Na Tanzania Prisons mpaka sasa imefunga mabao 13 kama nilivyotoka kueleza. Huu ni mchango wa asilimia 23 niliyotoka kueleza awali. Unaona ni kwa namna gani amekuwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Tanzania Prisons kinachofundishwa hivi sasa na mwalimu Ahmad yule aliyetoka KMC. Na katika uchezaji huwa anapangwa vipi? Tanzania Prisons chini ya mwalimu Hamadi mara nyingi hupanga Tanzania Prisons 4-4-2. Yeye hucheza eneo hili hapa akiwa kama winga wa kulia, kiungo upande wa kulia, winga kwa lugha nyingine tunasema. Mara nyingi kipao wa Amos Yona, baadhi ya wachezaji anaweza kukutajia wa hapa Salum Kimenya, wa Samson Nicodemus, hapa katikati wanakuwepo kina Chilo Mkama, kina Jamal Masenga, kina Jumanne Alfadhili, kina Lambati, akina Meshak Sulemani, alafu yeye anacheza hapa. Washambuliaji wao kinara wakati mwingine huwa ni Batishi Mambote, lakini pia kuna kuwepo na Jeremia Mgunda, yeye hapa. Mfano kikosi hiki kilicheza dhidi ya Simba. Simba hii inahusishwa naye. Katika siku hii walipanga 4-4-2, alicheza hapa ingawa goli lake la kushoto. Mechi ilikuwa tough sana. Tanzania Prisons ndio walitangulia kupata bao dakika ya 10 kuelekea 11. Ni free kick kali, wajua alifunga nani? Alifunga yeye huyu dogo huyu mwamba haswa Edwin Charles Balua. Tukio la free kick lilitokea maeneo haya kwenye uwanja. Golikipa alikuwepo Ali Salum Juma wa Tanzania Prisons, wa Simba. Tanzania Prisons wakiwa wanashambulia katika eneo hili pakatokea hiyo free kick. Sasa kilichotokea ni kwamba Edwin Balua mwenye kutumia goli la kushoto alisimama hapa kujiandaa kupiga, lakini beki wake wa kulia Salum Kimenya naye alipiga, alisimama hapa kuelekea kupiga. Kwa maana kwamba walikuwa wanachanganya walinzi wa timu ya Simba na kipa wao kwamba nani anapiga. Anapiga anatumia mguu wa kulia ambaye ni Salum Kimenya. Anapojipanga yeye, maana yake mabeki na kipa namna wanavyojipanga kucheza mpira huo huwa ni tofauti pindi wanapojipanga kucheza mpira unaopigwa na guu la kushoto la Edwin Balua. Ujanja huo aliofanya uliwachanganya Tanzania Prisons. Edwin Balua mwisho wa siku ndo alipiga ile shuti zuri sana likienda pale wanaita anapotegea njiwa. Ndio, karibu na nyuzi 90. Bao safi sana. Ingawa katika mechi hii Tanzania Prisons walifungwa 3-1. Walianza wao kufunga na bao alifunga kijana Edwin Balua. Edwin Balua mbali na uwezo wake huu wa kuisaidia Tanzania Prisons katika upachikaji mabao, lakini cheza yake ndio huisaidia zaidi na kuwapa wakati mgumu walinzi wa timu pinzani. Kama nilivyotoka kueleza awali, ana kasi sana na anapocheza, kwa sababu anajivunia goli lake la kushoto, huingia ndani hapa ukati in ili apige mashuti kwa goli lake la kushoto, wakati huo akitoa nafasi kwa beki wake wa kulia. Hapa tunazungumzia Salum Kimenya kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses. Wakati mwingine anapocheza kutokea kushoto ambako ndipo goli lake lenye nguvu lilipo, hufanya kazi ya kuongeza mapana ya uwanja kwenda kupiga crosses ili zigombaniwe na kina Jeremia Juma Mgunda, lakini pia kina Samson Bangula na wachezaji wenzake wengine kina Batishi Mambote. Lakini wakati mwingine huingia ndani pia na kutoa nafasi kwa Samson Nicodemus beki tatu kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Huyu ni Edwin Charles Balua. Yuko vizuri sana msimu huu. Ndiyo sababu amekuwa akihusishwa na klabu kadhaa kubwa ikiwamo Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwa sababu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaonekana kana kwamba inahitaji mawinga zaidi kwa ajili ya kuichangamsha chini ya mwalimu Abdelhak Benchika inaposhambulia kutoka katikati ya mstari wa uwanja iwe na kasi zaidi, kwa sababu mpaka sasa katika mechi 10 za Ligi Kuu Tanzania Bara na mechi mbalimbali zilizocheza za ligi ya mabingwa na michuano mingine, Simba kutokea katikati ya uwanja kasi yao kidogo imepungua msimu huu, ingawa tangu aje Abdelhak Benchika walau imebadilika kidogo. Tayari wameshamsajili kijana mwenzake mwingine Ladack Chasambi katika eneo hilo hilo la winga. Yes, Ladack Chasambi ni miongoni mwa mawinga wazuri sana akitokea Mtibwa Sugar. Yeye kama naye akisajiliwa, maana yake ataenda kuongeza idadi ya mawinga madogo wenye kasi kwa umri wake unavyomruhusu. Lakini pia atakutana na winga mwingine kama kweli atasajiliwa na kama taarifa hizi za kweli, atakutana na winga mwingine huyu Saleh Karabaka ambaye Simba wamemsajili kutoka kule visiwani Zanzibar katika klabu ya JKU. Kwa hiyo yeye akiongezeka anaongeza idadi ya mawinga ili kuiongezea kasi Simba na kutatua tatizo lake lilionekana hivi karibuni la kutokuwa na kasi sana kutoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda kwa wapinzani. Bila shaka akisajiliwa yeye atakuwa miongoni mwa wale watakuja kuiongezea makali Simba katika kushambulia, akiungana na madogo wenzake kina Karabaka, kina Chasambi, lakini wapo pale kina Aubin Kwame Kramo ambaye inasemekana ameshapona, amerejea kikosini. Ni swala tu la kusubiri, lakini pia wakutane pale na kina Kibu Dennis Prosper, Leandre Onana Esomba na kuungana na wazoefu kina Clatous Chota Chama, kina Moses Phiri, Jabaleke, John Bocco na wengine katika kuifanyia Simba iwe kali zaidi. Swali ni kwamba je, tetesi hizi zitakuwa za kweli? Kama ni za kweli ni faida kwa Simba, ni habari chanya kwa sababu Edwin Charles Balua amekuwa katika kiwango bora sana na anaweza kuitumikia Simba kwa muda mrefu kutokana na umri wake. Lakini ikiwa kweli pia ni athari kwa Tanzania Prisons ambayo itapoteza mchango 23% ya mabao waliofunga mpaka sasa kwenye ligi kuu yametokana na huyu dogo. Akiondoka je, hilo ni habari hasi kwa technical bench, kwa benchi la ufundi la Tanzania Prisons, ingawa ni habari chanya kwa kijana kwa sababu atapata fursa ya kuendelea kukuza zaidi kipaji chake. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Lakini kumbuka, haya niliyoeleza ni tetesi tu. Tanzania Prisons hawajaeleza wazi kwamba wanamtoa mchezaji wao kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wala klabu yoyote, na wala Simba haijatamka rasmi kwamba inamsajili Edwin Charles Balua kwa ajili ya dirisha hili dogo la usajili. Ni swala la kusubiri. Shukran jazilan. Bye bye.